Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, endelea na tafsiri ya sura Taha na aya za mwanzo za sura Taha, baada ya kuelezea sifa za Mwenyezi Mungu na kwamba Mwenyezi Mungu kamjalia ujumbe huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufikishe, aonye watu, huu tanzila min Allah mimman khalaqa al-ardha was-samawati ula, iwe tadhkira kwa watu, ukumbusho. Na wewe pia nataka ukumbusho ya Muhammad. Kwa hivyo tutakupa visa mbalimbali, na visa tulipokuwa tunakutolea ili kukushajirisha na kukutia nguvu. Kila mara leo tutakutolea kisa cha Musa hapa sasa na vingine visa vinginevyo vya mitume wengine, na kila mmoja akapambana na shadaid, mashaka, tabu, pinzani, lakini wamesimama kidete katika kutetea haki, katika kuwalingania watu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Na leo ya Muhammad tunakupa kisa cha Musa. Ndio umekisikia kisa cha Musa. Na hivi ndio sababu Mwenyezi Mungu kila ukienda pahala kisa cha mtume fulani, kisa ukienda endelea kisa cha mtume fulani. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak. Lengo kubwa ni hili, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, na kila tunapokutolea, tunapokuhadithia, tunapokupa kisa cha habari za mitume, min anba'i rusul, chochote kidogo hapa kidogo hapa kidogo hapa, min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi, ili kukuthibitisha kwa hivi visa hivi, kwa kisa hichi inakuwa ni fuada, kifua chako kiwe nani, uwe min ulil azm, uwe katika watu wanaostahimili hasa kwa kuweza kutekeleza wajibu. Moja katika sababu zilizomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuendelea katika kulingania watu, min awal yawm lahum ya ayuha almudaththir qum fa'andhir, inuka utoe indhar. Kaona hapa kuna kazi kubwa sasa, na sisi tutakusaidia, tutakupa visa, kula naqusu alayka min abai rusul ma nuthabbitu bi fuad, tutakunini kukuthibitisha moyo wako uwe na imani ya kuweza kuwa na nguvu za kuweza kusimama katika kazi hii, kwa sababu kila mtume hupewa ujumbe wake kwa mujibu wa wakati wake na kwa muda wake, kaumu mbalimbali kwa wakati mbalimbali umekuja mitume, lakini wewe umepewa kazi kubwa, kwa hivyo jukumu kubwa na ustahimilivu mkubwa zaidi. Na huyu mwenzio tizama, kapelekwa kwa Firauni ya Muhammad, tizama namna gani alivyopambana na jeuri za aliyejitia Mungu. Maalimtum lakum min ilahin ghairi, maalimtu lakum min ilahin ghairi, mimi sijui kama kuna Mungu mwingine ghairi yangu mimi. Fika hadi mpaka hivyo, ana rabbukum al-a'la. Kwa hivyo lazima huyu mtume anayekwenda kwake na kupambana na Mungu mtu huyu, astaghfirullah, lazima awe shujaa. Ndio hapa ikaja nini, wa hal ataka hadithu Musa, imekujia kisa cha Musa, idh raa naran, wakati alipoona moto. Tukasimama katika aya hii, idh raa naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara. Taban tumeeleza kwamba anatoka safari kutoka Madian anaelekea Misri, huko alipozaliwa na kulelewa katika nyumba ya Firauni na mraatu Firaun, na sasa hivi aliondoka kwa sababu ya kumuua mtu. Sasa hivi baada ya miaka 10 imepita takriban, anarudi tena. Taban hii Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumdirect, mwenye kumwelekeza na kumfanya kwamba afikiri vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Yaani mtu akaa miaka 10, la miaka 10 mtu mwingine anaogopa, lakini nikifika tumelelewa nyumba ya Firaun asinijue, watanikamata almala Firaun, wakubwa wa Firaun wana majasusi kila pahala, watajua huyo kaingia, mkamateni. Lakini hata hivyo yote, mapenzi ya mamake na taa Kwa mamake ilibidi lazima arudi, na huku anarudi njiani ndo akafika usiku, kiza, siku za baridi. Wala ataka hadithu Musa, je, imekujia kisa Nabii Musa idh raa nara. Kabla hapo, hal ataka, tukitizama, je, imekujia, tumeeleza kwamba ni njia kuleta shauq na hamu ya kutaka kujua visa vinakwendaje. Na hii uslubu ya hal ataka si chini ya aya ngapi? Aya 6 imetumika hal ataka. Je, imekujia? Ataka yati, kukujia. Wala ataka hadithu Musa katika Taha aya 9 imekuja hal ataka nabaul khasm idh tasawwaru almihrab, walopanda ukuta wakaingia mpaka kwa Nabii nani? Suleiman. Khasm walikhasimiana hawa wakaenda kwa Nabii Suleiman wahukumie. Wahal ataka hadith, hal ataka naba, hadith ni naba, habari hivyo hivyo, naba alkhasm. Wahal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin, katika Dhariyat walipokuja malaika kuja kumbashiria atapata mke Bibi Sara, atapata mtoto na mwite Ishaqa, na kuarifu kwamba anakwenda kwa Lut, kwa kaumu Lut kwenda kuangamiza. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin. Na pia hal ataka hadithu Musa katika sura Naziat, idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa. Na hii kwa ufupi wa aya tumeelezea hapa Surat Taha. Na pia mwisho imekuja hal ataka hadithu alghashiya, au hal ataka hadithu aljunud Firaun wa Thamud. Zote hizi karibu 6 zilizokuja katika Qur'ani, hal ataka ni mfumo mmoja. Mfumo mwenziwe nduguye alam tara, wewe huoni. Mfumo swala, lakini kumpasha kwa njia shauq na hamu na kusikiliza. Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhat imad, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ila akhiri. Hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran, tumshaelezea akaona moto. Faqala li ahli mkuthu, kaambia ahli yake subirini hapa, inni anastu nara, nimeona moto na moto ule unanitia yani utulivu katika moyo kwamba moto ule kuna kheri ndani yake. Anastu nara fi uns ndani yake kuna ni rahatul qalb. Anastu nara la'alli atikum. Na tumesema kwanza la'alli, aya nyingine katika Naml saatikum bila la'alli, huenda yani masafa kila akipungua na uhakika unazidi kuwa ni mpaka nafika hadi huwa ule pale moto, basi nipande hapa kidogo katika nisogee kwenye bonde lilipo sasa. Akaweka mtu hujui unakwenda kukabili nini, bora watoto akae mbali, wacha niende peke yangu, au sio? Nikabili peke yangu, sijui kuna kitu gani, pengine kuna watu wabaya. Kwa hivyo la mkusu, giza la usiku, usiku mwingi, baridi, shida zote, safari hatujui tuko wapi, lakini yote ukilinganisha na huko unakokwenda, sijui nitakupana maadui wala watu wema, pia sio moto hatujui. Kwa hiyo kaeni mbali. Moja katika sababu mtu akikaa kifikiri kwamba sababu kwamba kaeni mbali, kule pengine kuna midume mitupu, kuna mimi na mke wangu na watoto, sio? Kwa hivyo kuna sababu nyingi, la kaeni hapa. Na bila shaka kule kusogea mpaka karibu ndio ile ikaja saatikum baada ya aliyatikum. Na kwa hivyo na hii katika sura Naml, wa idh qala Musa li ahlihi inni anastu nara, nimeona moto, saatikum minha, hamna tena la'aliyatikum minha bikhabarin, takuleteni habari, au atikum bishihabin qabas, takuleteni kijinga chenye kuwaka, la'allakum tastalun. Hasa mkapata nini? Mkapata joto joto kidogo na athari ya moto unapowaka vile na mko chini ya moto pale, baridi kidogo lau itaondoka, mtaota moto kidogo pale. La'allakum tastalun. Tastalun asli ya neno sala, yasla naran dhata lahab, kutumbukizwa katika moto, kuonja sala. Khudhu faghullu thumma aljahima sallu. Tastalun, tastalun kwa manufaa duniani, kwa maslaha duniani tastalun, lakini kule ingieni tadhuqu alam annar, mwende mkaonje Moto wake ulivyokuwa mkali. Kuna tofauti kabisa nini? Kuna tastalun kidunia, afaraitum nara lati turun antum anzaltum shajarataha am nahnu munzilun. Alafu nahnu ja'alna ni tadhkiratan, ni kama kumbusho hapa. Unaona, huu ndo moto wenyewe na mnaogopa, lakini wamataan lilmuqwina, lakini mataa sasa duniani, lakini moto huu utakuwa mkali siku ya siku. Tofauti baina moto wa dunia kweli unaunguza, lakini kwa upande mwingine pia una faida yake. Na sikwambii tena alipoingia, alipofika katika aya Naml, alipoingia katika sehemu ya buqatin mubaraka, eneo lililokubarikiwa, awatikum bishihabin qabas la'allakum tastalun falamma jaaha nudiya, alipojaaha, alipofikia, akajia mpaka karibu na moto ule, nudia, pakaitwa pale, anasikia sauti an ya kwamba nini, burika, amebarikiwa. Aya 7 na 8 katika surati Naml. Falamma jaaha nudiya an burika man fi nnar. Jamani, kuna baraka katika moto moto wa akhera, naam, hakuna, lakini huu moto Mwenyezi Mungu burika man fi nnar, alikuwa katika moto huu, wa man haulaha, na around pale karibu na nini, na penye moto wa subhanallah. Yani huu moto huu kwa hapa imekuwa Musa ilikuwa ni baraka, amebarikiwa kwa sababu kaja katika buqati mubaraka, pahala pabarikiwa, na alafu ule moto pia ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu ule moto. Kwa hivyo yani yote katika hali yote, fa subhanallah, fa subhanallah rabbil alamin. Sasa tukitizama neno inni anastu nara saatikum, kuna ata na ata. Ata ataka hadithu Musa idh raa naran faqala liahli mkuthu inni anastu la'alli atikum. Atikum manake nini? Nakwenda nikirudi nikuleteni. Na kuna ata yu'ti, bimaana a'ta yu'ti, kutoa, kumpa. Anasema nini? Atani alkitaba waja'alani nabiyya, amenipa kitabu, sio? Ata atani, ata ukivuta kwamba atani amenipa, lakini inapokuja ata, ata amrullah, ilishakuja jambo la Mwenyezi Mungu, fala tastajilu, sifanye haraka. Rabbana atina, tupe. Rabbana atina fi dunya hasana wa atina fil akhirati hasana, au sio? Au bila kutewa atina, bana rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana, moja itatosha, lakini maana yake sio. Na ukitizama ata, ata yati, ikiwa fi'il madhi ata yati, sasa inakuja hiyo yati, ata yuti, asli moja moja, ata almaji na moja ata yuti, bimaana nini? Ata. Na ukitizama hili neno hili ata wajaa, neno moja maana moja, lakini ukitizama makusudio ya ata tofauti na makusudio ya jaa. Jaa kwamba kuna nini, kuja kwa kitu, lakini kuna suuba na shida na tabu na juhud. Jaa idha jaa nasrullah au idha ata nasrullah, imekuja kwa wepesi, panga zimefanya kazi, au sio? Kazi kubwa mpaka jaa nasrullah. Wajaat sakratul mauti bilhaq, inakuja kwa wepesi, inataka hatate au wajaat sakratul haq dhalika ma kunta minhu tahid. Wajaat kullu nafsin maaha saiqun wa shahid. Kwa hivyo ukisema jaa, kwa hivyo inakuwa nini, ngumu sana kuliko ata. Rabbana atina, kwa Mwenyezi Mungu gumu jepesi. Kwa hivyo yati ukulaha kulla hinin biyati ukulaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenye kuleta. Kwa Kwa hivyo jambo likija kwa masala ya Mwenyezi Mungu linakuwa ata, lakini kwa binadamu wakati mwingine inakuwa ata, wengine kwa jaa. Tayib. Alafu nasema falamma ataha, sawa alipojia, falamma ataha, alipofika akaona nini? Ameona wajada nuran yatalala, unametameta, unawaka moto. Kisha wacha familia, kenda pale Simba tena karibu na bonde Mubaraka, pala palipobarikiwa na pale penyewe kama alivyoeleza katika surati Qasas, falamma idh qala li ahli imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabar au jadhwati minan nar, na kipate kijinga kimoja hivi kitusaidie, jadha minan nar, kutokana na moto ule kule, la'allakum tastalun, pia imetumika na Naml na katika Qasas, hasa mkapata nini joto joto kidogo. Falamma ataha, kule nyingine falamma jaaha, hapa sasa hivi ataha, maana masafa madogo na karibu tena moto huo hapo hapo tena kwa nini ata? Falamma ataha nudia, pakaitwa hapo, nada almunadi wa huwa Allah, nudia, pakaitwa nudia min shatii, katika upande nini, alwadi alayman, upande shati alayman, upande wa kulia wa bonde, alwadi bonde, fi albuq'ati almubaraka. Buqa ni eneo, location. Unajua neno kusema mbona na baka kwenye kanzu yangu, baka nini? Alama, sio? Kwa hivyo buqa ni buqa, baka ndio neno la Kiarabu buqa. Katika buqatin ni eneo, location, sehemu ndogo, lakini bonde hili lote lina baraka ndani yake. Fi buqatin albuqati almubarakati min ashajara. Muhimu sana huu shajara, shajarati mubaraka, shajara ambayo ulikuwa unatoa moto. Moto huu hauathiri kitu katika matunda wala majani wala majani haiathiri moto kwamba ukazima au nini, wala uone kwamba mbao zinaanza nini, mti ule unaanza kuungua na kupiga usi na jivu kupukutika, la, hakuna chochote. Buqatu mubaraka, jambo la kumstaajabisha. Musa akafika hivi, anaona moto, anafika ana hali kama ile mti, halafu anasikia ghafla anaitwa nudia an Musa, akaitwa pale Musa, anasema mubarak an ya Musa. Hapa anasema lama ataha nudia, naona nudia neno hili nudia min shati alwadi alaymani fi albuq'ati almubaraka, yote kuelezea location iko wapi, katika bonde, upande gani, upande wa kulia, sehemu gani, katika buqa, street gani, street gani, njia gani, nyumba namba ngapi, mpaka unafika. Kwanza bonde, eneo lenyewe kubwa lile, halafu bonde lenyewe upande wa kulia, halafu upande wa kulia katika buqa yenyewe pale padogo, ambayo nini kwenye bonde albuqati mubaraka, location yenyewe hasa hiyo. Lakini hapo ndio kwenye minashajara, an ya kwamba minashajari an ya Musa, la, hii an inatoka kwenye kule nudia, kule ameitwa an ya kwamba ya Musa, ya Musa, inni ana Allahu rabbul alamin. In ana Allah. Ukifungua aya ngapi ya 30 aya unapata maelezo haya katika surati al-Qasas. Sasa haya katika Qasas na katika surati Naml tumesema nini? Kwamba falamma jaaha, kule ataha, falamma jaaha, kaujia kwa tabu na kupanda, pengine kuna bonde alipande huko mara shuke huko. Falamma jaaha nudia, akaitwa anburika. Naml na jirani yake Qasas zimeleta maana moja kwamba nudia pakaitwa nini? Nudia an burika man fi nar. Nudia ya Musa inni ana Allah. Nudia yani ila kauli si sentence moja iliyosemwa mwanzo kwamba nini? Inni ana Allah, na nia ya pili nini? Umebarikiwa man fi nar, kumpa hope, kumuondosha woga, hofu, yote. Kwa hivyo alikuwa anahitajia kusikia sauti anaitwa jina lake peke yake neema, kuona mti namna vile ja ajabu pale pale, kaenda kwamba hili jambo si supernatural, si jambo la kidesturi ya binadamu, la abadan.
Sio katika mambo ya nini natural hizi disaster au nini disaster, kwamba nini kuna moto unawaka, mtu unaungua. Hili jambo lina tofauti kabisa. Hapa kuna qudra ilahia, atadbir ilahi, kuna inapita mwenyewe mudabbir mwenye kutengeneza mambo haya. Alafu pale pale wakati unasoma katika sura Naml, ala nudi an burika man fi nar, ya kwamba amebarikiwa alikuwa kwenye moto, wa man haulaha, na around pale, wa subhanallah rabbil alamin, ya Musa innahu ana Allah al-aziz al-hakim. Tukija katika aya yetu, falamma ataha, alipojia akaona kwamba nini, nur yatalala fi shajara, mti unang'ara unameta meta, Halafu asikia kalamu Musa, anaambiwa ma Allah kana fi hadhihi shajara, mti wenyewe tajalla indaha Allah, Allah ametajalla kwa moto ule, kwa nuru yake tu ndogo, Halafu hata ile hofu ikaanza kupungua pungua. Sasa ikawa sasa hivi yuko kwa makini sasa. Almunada, man almunadi? Nudiya, almunadi huwa Allah, almunada ilayhi huwa Musa. Walmunada fi madha? Fi ikhbar Musa, kumpa habari, kumpasha kwamba mimi ana rabbuka, mimi ana Allah. Kuna mwenye kuita na mwenye kuitwa na kinachoitiwa, mambo matatu hapa tunafikiria. Kwa hivyo nudia mujarrad an nadahu, kwa kumwita tu alijua Musa yuko katika amani na salama. Moyo Mwenyezi Mungu amemtia nini? Moyo wa kuhisi katika utulivu, akawa anasubiri sasa. Taib, anatafuta sauti inatoka wapi jamaa? Akitazama kulia sauti inatoka, akitazama kushoto sauti, juu chini, kote kumepaa sauti. Maanake desturi iko sauti inatoka source maalum. Source maalum inapotoka pahala masdar yake pahala fulani, lakini sauti inatoka kila pahala. Halafu kisha namba ya Musa, falamma ataha nudi ya Musa inni ana rabbuk, alafu fakhla'na alaik, inni hakika mimi, ana ni mimi, rabbuka mola wako. Hapo tena utulivu umezidi. Ana rabbuka, na mimi mola wako mlezi, nimekuleta maksudi hapa. Inni ana rabbuk, hajasema ana rabb, mola wa kila kitu, rabbil alamin. Tulipokuwa tunasoma sasa hivi Naml, subhanallahi rabbil alamin, tulipoishia aya ya 7 na 8 katika Naml. Inni ana rabbuka, alikuwa anahitajia sifa ya rububia kabla sifa uluhia, kwa sababu sifa uluhia ibada, takalifu, kalifishwa, lakini rububia ata min Allah, kupewa kile unachokitajia, tarbia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alikuwa anahitajia inni ana rabbuka. Hapo tena ajabu yote na hofu imeondoka, lianna Allah faalu lima yurid, anafanya anavyotaka. Sasa tukijiuliza sisi, Musa kasikia ana rabbuka, kitu gani kilichomtuliza akanyamaza? Bimaana kwamba alikuwa anajua nini maana rububia. Rabb hajapewa utume bado, ndio yuko katika kujitayarisha kupewa Arab. Kwani si Firaun kajiita ana rabbukum, ana rabbukum al-ala? Kwa hivyo anajua nini maana rabb, anajua kwamba utiifu wote na kila mmoja atakuwa anaogopa kwa sababu yeye Rabb. Almurabbi anaogopwa, fama balu Allah. Kamtangulizia neno Rabb, inni ana rabbuka fakhla'an alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah. Shafahamu mambo ya tarbia. Sasa hivi tunakuja mahala uluhia sasa, taa, nyenyekevu, ibada, taklifa, mambo yanakuja sasa. Tutazama hizi aya namna zinavyokwenda. Kwa hivyo kwanza la mpe matumaini, ya ayuha almuzammil qum ila layli qalil nisfahu inqus inna alayka inna nashi'ata al-layli ashaddu wat'an inna laka fi nahari sabhan tawila wadhkur isma rabbik wa tabattal ilayhi, yani maneno mazuri mazuri. Ya ayuha almudaththir qum faanzir Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir, na kwa ajili ya Mola wako subiri. Sasa maneno kama haya yanamtia nguvu, yanampa nini maelekezo anayopata na kumtia kumuondoshea hofu. Kadhalika Nabii Musa mara mwanzo anakutana na Mola wake na anasikia sauti ya juu kila pale popote inatokea wapi, halafu anamsikia Mola akisema nini? Ana rabbuka fakhla'an alayk innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami', sikilize, sio fasma, fastami'. Tutakuja kuelezea zaidi kwa nini imekuja fastami na ije fasma au fatasamma. Haya yote yana maana, lakini sasa tukitazama hapa katika masala haya aliposema inni ana rabbuka, ilipokuja kuzungumza dhat alilahi, dhati yake Mola subhanahu wa ta'ala, inakuja kwa mufrad, innani ana Allahu la ilaha illa ana. Lakini inapokuja katika mfumo wa af'al, fi'l, vitendo vyake Mwenyezi Mungu, hii dhati yake, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad inni ana Allah fa'budni wa aqim salata dhikri, sio li dhikri la aqim nahnu Allah, la kuna nahnu katika vitendo. Kwa hivyo inapokuja kwa dhati kwa mufrad ana, inapokuja kwa sifat za fi'l af'al, hapo inakuja nini? Inakuja qaul nahnu. Nahnu, nuni hii nun al-azama, nun al-ta'zim, kwa sababu af'al siku zote tahtaju ila takatufu sifat, mkusanyiko wa sifa nzuri nzuri mbalimbali. Kama tulivyosema, kwa sababu utakufanya jambo lazima wewe una nini, nia wa irada, halafu una qudra, imkania, una uwezo kimali, kila kitu halafu baadaye kuna hikma na ilmu, halafu utendaji, kutekeleza mambo mengi, sifa chungu zima. Huna kitu unaweza kufanya kitu, huna hikma wala utaweza kufanya kitu. Alfaqidu shay la yuti, asikuwa na kitu hawezi kufanya kitu. Kwa hivyo irada kwanza, huna nia kufanya, vipi utafanya? Kwa hivyo haya mambo yakusanyika, sifa kadha, kwa hiyo inataka adhama, ta'dhim lillah. Kwa nuni litadhim imekuja, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun inna anzalnahu fi lailatil qadr. Au inapokuja kule neno inna nahnu narithu al-ardha wa man alaiha, nahnu yote hii katika af'al, vitendo. Kwa hivyo mwenye kutaka kufanya kiwanda lazima awe na ardhi, awe na pesa za kuweza kununua nini, zana za kufanya kiwanda chote. Hata kiwanda cha yai chote na mafuta na moto ukange, si kiwanda. Sasa kiwanda chote lazima kuna mambo chungu zima ndani yake, uwezo mkubwa, kudra, malia kudra nini, ilmia kudra, mambo mengi. Kwa hivyo hapa inakuja kwa nahnu lilazama, inni ana Allah, inni ana rabbuka fakhla'na alayk, fakhla'na alayka, vua viatu vyako. Tayeb, vua viatu vyako kwa nini? Anasema, wanasema nini? La yajuz, la yajuz, haijuz fasl jism, juz min ay ajza aljism, sehemu yoyote mwili wako, ikiwa nyayo, iko chochote, kutenga kwa kiatu, kwa chochote kile, baina yako na baina mchanga, katika wadi mubaraka, katika eneo lilobarikiwa, lazima miguu yako iende chini. Kwa hivyo utasikia zamani watu walikuwa Madina hawatembei kwa viatu, wengine wanasema kwa nini hasa mguu wangu ukakanyaga pale alipokanyaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nipate baraka zake. Kwa hivyo ikhlan alaik, dalili ya kuonyesha kwamba hapa patakatifu, pale patukufu, burika makan muqaddas. Kwa hivyo hapa ikhlan alaik, kwa nini? Limadha? Innaka bilwadi almuqaddas, na wadi Tuwa, bonde la jabali la Tuwa. Jabali liko karibu, lakini pale kwenye bonde la Tuwa. Wewe umekuja kwangu hapa na nimekuchagua, wanakhtartuka, na nimekuchagua. Kwa hivyo utika min tarbiya, nitakupa katika malezi na mambo ambayo unayohitajia katika muhimma yako, katika misheni yako, katika kazi unayoenda kuifanya. Ma yunasibu almuhimma almuidda lahu, ule ulioandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanya Ndio nimekuita hapa nikupe zote hizi, na nitakuwa nakupa maneno mazuri mazuri, na utaona inaya rabbania katika sura hii imejaa ndani, uangalizi wa Mwenyezi Mungu, innaka biayunina, inakuja nini? Walitusna ala aini, la hapa biayunina Mtume sasa, walitusna ala aini, ili ufanye jambo lolote mbele ya macho yangu. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa, bihadha naktafi, tuendelea ayati zinazofuata. Hadha wallahu alam, subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.